Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah, leo tupo katika mwezi wa Shaabani, mwezi ambao ni jirani na mwezi wa Ramadhani. Ni siku kidogo sana ambazo zimebakia, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa tumeingia katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani malengo yake ni kumbadilisha Muislamu. Malengo ya Ramadhani ni kumbadilisha Muislamu ili afikie katika kiwango kikubwa cha imani na kiwango kikubwa cha uchamungu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waumini, enyi mlioamini imani ya kweli, enyi mliomkubali Allah na mtume wake, pamefaradhishwa juu yenu kufunga kama ibada hii ilivyofaradhishwa kwa waliopita kabla yenu, lengo mpate kumcha Allah. Ina maana malengo ya funga ni kumuondoa mwanadamu Muislamu kutoka pale alipo na kumpeleka mahala pengine katika Uislamu ule wa kawaida kawaida, na kumpeleka katika kiwango kikubwa cha takwa, kiwango cha imani na takwa. Hao ndio malengo na madhumuni makubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi kujiandaa na Ramadhani? Kujiandaa na funga Ramadhani ni kujiandaa kwa amali, ka qiraati alquran, kama kusoma Qurani, wasiyamu tatawwu, na funga za suna, wasadaqa, na kutoa sadaqa, wa birrul walidaini, na kuzidi kufanya ihsani wazazi wawili, hali kadhalika huququl jirani, haki za jirani na kila kitu. Manake ina maana maandalizi mazuri na makubwa ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiandaa na amali njema, si kujiandaa kwa mavazi, si kujiandaa kwa chakula, si kujiandaa kwa majengo, sio hivyo. Jambo kubwa ni kujiandaa na amali. Wanaofanikiwa katika Ramadhani ni wale wanaofanya amali njema. Ule Ramadhani ni msimu wa amali, ni msimu wa ibada. Kama ilivyokuwa dunia inakuwa na misimu yake ya biashara, misimu katika uvuvi, misimu katika kilimo, basi Allah ameweka msimu wa amali ambao Ramadhani ukifanya amali ndani yake katika mwezi ule, Allah analipa maradufu. Ni rehema kubwa sana ambayo Allah anaishusha kwa Waislamu ulimwenguni. Kwa hivyo jambo kubwa, maandalizi makubwa ya kujiandaa na Ramadhani ni kujiandaa kwa amali. Ikamkuta mtu Ramadhani ile akiwa hana maandalizi yote, basi anafunga katika hali ya kawaida tu, anakuwa hakujiandaa. Kama vile tunavyoona nguzo zote za Uislamu, kama vile hija, kama vile hiyo funga Ramadhani, kama vile zaka, kama vile swala za faradhi. Basi nguzo zote hizi zinakuwa na sunna zake, na unapofanya ibada ya sunna unajiandaa na ile faradhi. Ibada ya hija sunna yake ni umra, ibada ya hija sunna yake ni umra. Ama ibada ya zaka, nguzo ya zaka, basi sunna yake ni sadaka za kawaida. Ama swala ya faradhi sunna yake ni kabli na baadia na sunna nyinginezo za sunna. Basi tujue kwamba funga Ramadhani sunna yake ni kama kufunga katika mwezi huu wa Shaabani kwa wingi kidogo, sita min Shawwal, siku sita za mfungo sita zile na za mfungo mosi, na halikadhalika funga ya siku ya Jumatatu na Alhamis. Hiyo unapofanya hivyo ni kujiandaa, ni maandalizi mazuri ya kuifunga Ramadhani. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, atafunga vizuri Ramadhani yule atakayefunga katika Shaabani.
Atafunga vizuri Ramadhani tena kwa raha, na atajisikia hasa kama yumo katika amani njema ya funga, kama mtu atatanguza funga katika mwezi huu wa Shaabani, na atakuwa ataingia katika mashaka na atakuwa hayuko makini katika funga yake yule ambaye hatafunga hata siku moja katika mwezi wa Shaabani, kwa sababu inakuwa hakujiandaa. Kujiandaa na faradhi ni kuingia katika sunna. Hal kadhalik, kwa mfano leo unataka kuswali swala ya dhuhuri, kuna tofauti ya mtu ambaye ataswali kablia na yule ambaye hakuswali. Yule ambaye ataingia msikitini moja kwa moja anaswali swala ya faradhi, na yule ambaye ametangulia mwanzo msikitini na kuswali swala ya sunna rakaa mbili, anaswali rakaa mbili mwanzo, baadaye ndo anaingia katika faradhi. Yule anakuwa tayari kashajiandaa, kwa sababu muda mwingi alikuwa yuko nyumbani pengine na wanawe na mke wake, mazingira ya biashara, mambo ya mitaani yanakuwa yamemghafilisha sana. Ukiingia katika swala ya sunna, ina maana unajiandaa kuingia katika faradhi. Hal kadhalik, unapoanza kufunga katika mwezi wa Shaabani, hata kama siku 10 15, basi unapata maandalizi mazuri kabisa, moyo unakuwa ushakuwa na hamu, ushajiandaa vizuri kwa ajili ya kufunga Ramadhani. Muhimu sana ndugu zangu kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah atukubali. Tujue kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani muna fadhila kubwa, ujira mkubwa, ujira mkubwa katika Ramadhani kwa yule ambaye atafunga imanan wa ihtisaba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man sama ramadhana, yule atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, patasamehewa kwake yale yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Na Mtume akasema tena sallama, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yule atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani kuswali, yani swala ya tarawih kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yani ni fadhila uliyokubwa sana. Na baada ya kumalizika kwa Ramadhani, tumshukuru Allah kwa wingi, tumshukuru Allah kwa wingi. Allah akasema, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kumshukuru Allah kwa wingi. Kwa nini tunafurahi na kumshukuru Allah? Jambo la mwanzo, tunamshukuru Allah na kufurahia kwamba tumetekeleza amri ya Mola wetu. Allah ametupa amri ya wajibu wa kufunga na tumetekeleza funga kama alivyotuamrisha. Hal kadhalika ndani yake tumefanya amali njema, Allah katulipa kwa amali hizo, na hal kadhalika Allah ametusamehe madhambi yetu kwa sababu tumesali tarawehe, tumetumikia kama alivyotutuma Allah. Ina maana itakuwa tayari madhambi yamesamehewa na Allah tumetumikia amri aliyotupa, itakuwa ni raha juu ya raha kwa Uislamu. Hasa malengo baada ya Ramadhani ni kuhakikisha kwamba yale tunayojifunza katika Ramadhani yaendelee katika miezi mingine. Sio Ramadhani mahadhan, Ramadhani imekwisha, amali zimekatika. La, si hatuabudu Ramadhani, tunamwabudu aliyeleta Ramadhani. Hatuabudu Ramadhani, tunamwabudia yule aliyeleta Ramadhani. Kwa hivyo ina maana baada ya Ramadhani kumalizika ni kuendelea na kusoma Qur'ani, kuendelea kutoa sadaka, kusali swala na faradhi, na kuendelea na amali zote ambazo tulikuwa nazo tukizifanya na kuzisimamia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fillah, neema inakuja, msimu unakuja, kila mmoja awe madhubuti, sio kuandaa shamba, sio ndio kuandaa karata na sunna na michezo mbalimbali, haisaidii kitu. Hii dunia wama alhayatu dunya illa mata'un ghurur, hayakuwa maisha ya dunia ila ni starehe inayodanganya, ukajiona una starehe, kumbe ndio unaangamia. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.